Baadhi ya wachezaji, moja kati ya vitasa ambao wamekuwa bora sana. Ibra, habari ya asubuhi.
Salama.
Maandalizi ya safari kwa upande wenu kuelekea fainali ya pili?
Na tupo vizuri, tupo vizuri. Kikubwa tuwe na imani kubwa, sababu sisi tunaenda kupambana na kuhakikisha tunatimiza malengo yetu pia.
Yes, mashabiki na serikali wana imani sana. Kwa upande wenu wachezaji, kipi ambacho mnazungumza kuelekea kupindua meza kwenye mchezo wa pili?
Kikubwa ni historia kwetu sisi na kikubwa pia ni kuweka historia nchi yetu. Kwa hiyo tuna imani na tunaenda kupambana kuhakikisha tunatimiza ndoto zetu ambazo tumejiwekea.
Sawa, umepata uzoefu ndani ya muda mfupi sana kwenye michuano ya kimataifa, pengine hii inakujenga kiasi gani kama mchezaji?
Mimi kama mchezaji nitambue kwamba nakutana na vitu kama hivi, kwa hiyo mimi mwenyewe muda wote kuwa tayari na mapambano.
Sawa, nikutakia kila la heri. Naam, huyo ni IBRAHIM BACCA. Ninja, habari ya asubuhi.
Safi, kwema.
Kwema? Safi. Maandalizi ya safari kwa upande wenu kama wachezaji, kile ambacho mnakizungumza kuhakikisha mnapindua meza kwenye mchezo wa pili?
Maandalizi tu ni mazuri na tegemeo letu ni kwenda kufanya vizuri ili kurudi na ubingwa.
Sawa, mmeweka rekodi ya kipekee sana kucheza fainali kwa timu ya Tanzania. Kwa upande wako ni mara ya kwanza, hii imewajenga kiasi gani kama wachezaji?
Hii ni jambo kubwa kiupande wetu, imetujenga ili ni historia kiupande wetu, ni historia kwa sababu malengo ya mchezaji ni kufanya vitu vikubwa, na vitu vikubwa ni kama hichi tulichokifanya kwa msimu huu, na naamini itakuwa ni mwendelezo ili tuweze kuifikisha sehemu kubwa klabu yetu.
Kipi ambacho mnakizungumza sasa nyinyi kama wachezaji kuelekea mchezo huu, ukiacha yale ambayo yanazungumzwa pengine na serikali, mashabiki na wanachama, nyie kama wachezaji wenyewe kusema hiki sasa rekodi ambayo tunaenda kuiweka sio tu kucheza fainali, tunalitaka kombe?
Sisi ndo malengo yetu hayo, kuweza kuhakikisha kuchukua ubingwa. Hayo ni malengo yetu.
Sawa, nikutakia kila la heri.
Haya, sawa.
Sawa, huyu ni mmoja kati ya mabeki wa klabu ya Young Africans Ninja akizungumza kwa kile ambacho wanatarajia ama wamejiandaa.
Tupa mafanikio. Ndio maana hata mchezaji wetu Feisali alipokengeuka, sisi tulishangaa, tuambie Feisali, kwenye nchi hii utaenda kwenye klabu ipi ambayo imeseto kwenye uongozi mpaka kwenye pichi na fedha kama klabu ya Yanga? Hayaona sasa leo hii Feisali anabaki Tanzania, Kindoki anakwenda Algeria. Vice versa is true. Yeye anabaki Tanzania, mimi nakwenda zangu Algeria. Na ikiwezekana nakwenda kuvaa medali yake kwa sababu yeye hayupo. Nani atavaa sasa? Sababu pale lazima itakuwepo, yeye ameshiriki, unajua eh? Wakati tunaanza mashindano alikuwepo, kuna mchango wake kidogo. Kwa hiyo medali yake itahesabiwa, lakini mwenyewe atakuwa yupo, tavaa mimi. Hii lazima mmwambie kwamba bwana medali yako anakwenda kuvaa Kindoki. Ni kwa sababu ni yale ambayo tulikuwa tukimshauri kwa muda mrefu. Kaka, katika dunia ya sasa angalia wapi, wanasema nyumba yenye panya ndio yenye chakula. Angalia chakula kiko wapi, usisikilize miruzi ya watu, sababu huyo mtu ambaye wewe anakushauri yeye mwenyewe ana njaa, si umenielewa eh? Anakushauri kwa sababu naye ategemea ukipata na yeye atapata. Sasa lazima uwe makini na mtu anayekushauri. Umeona? Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaenda kuweka historia na rekodi ya kuwa mashabiki wa kwanza wa CAF. Sasa hii lazima tuiweke sawa, mashabiki wa CAF official, kwa sababu kama umeenda zaidi ya mechi 5 za kimataifa nje ya nchi kwa ngazi ya klabu, hakuna shabiki mwingine, hakuna klabu nyingine iliyowahi kufanya hivyo zaidi ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo sisi tunakuwa verified football fans from CAF. Kwa hiyo kama ni hivyo sasa, basi tunasemaje, tunakwenda kufanya kile ambacho Watanzania wengi watatuagiza.
Haiwi mwisho mpaka iishe.
Yeah.
Young Africans mchezo wa kwanza walipoteza mabao 2-1.
Naam.
Pengine ni kwa namna gani mkiwa kama mashabiki mmejipanga na tahadhari gani pengine labda mnakoelekea kule, kwa sababu ni mji wa watu, lakini pia ni kitu gani haswa mnaenda kukiangalia ili kuhakikisha basi Young Africans wanaibuka na ushindi na hatimaye mama yetu Samia Suluhu Hassan Dokta akawa ndo miongoni mwa marais wa kwanza kuchukua lile kombe la CAF?
Kwanza lazima tukubaliane kwamba mechi ya first leg haikuwa upande wetu. Kila mtu alikuwa yuko katika wakati mgumu. Yaani hadi sisi mashabiki kwenye kushangilia ilifika wakati tulikuwa kama tumepigwa na butwa. Tulikuwa na siku mbaya wote. Kwa hiyo kama Yanga ikucheza mpira wake ule ambao mmeuzoea wa utatoa utoi, manake inawezekana tukifika kule sasa ndio tutacheza ule mpira wetu. Ngoja niwaambie jambo moja. Unajua mimi kidogo nina elimu ya ualimu wa mpira eh? Ile game kama uliishuhudia ni kwamba wale jamaa walikuwa bora sana kwenye eneo la flanks, kwa maana ya pembeni, wing zao zilikuwa zinakimbia alafu haziji kukaba, zilikuwa zinaishia kati. Kwa hiyo golikipa akitokea amepata mpira, cha kwanza anachopiga mipira ya mbali ya juu upande wa pembeni. Kwa hiyo Nabi akahakikisha kwamba anaweka fullbacks ambazo hazitakuwa zina Hatutakuwa zinapanda. Si umenielewa? Ndio maana unaona, na lengo ni nini? Lengo ni kwamba lazima unapocheza na mpinzani wako kwa mara ya kwanza umsome yeye ni nani, kwa sababu tunaamini mpaka wale wamefika finali ni bora. Kwa hiyo tukio tuwasome kwanza, tuwajue. Wakati tunafanya hiyo kazi wakawa wameshatuadhibu goli moja, kila mtu alichanganyikiwa. Umeelewa? Hata mifumo inatakiwa ibadilike. Ndio unaona nakuja kufanya substitution kwa ajili ya kupiga ule mpira sasa wapelekee moto, utatoa utoi. Sasa this time itakuwa ni tofauti. Hatuna cha kupoteza. Umeelewa eh? Ndio mechi ya mwisho, ukipata ukikosa majibu yatapatikana ndani ya dakika 90. Tunakwenda kuwawashia moto, tunakwenda kujilipua. Nilisema kama ni umeme basi haitakuwa umeme huu wa kawaida kwenye majumba ya kawaida voti 250, ni grid ya taifa. Nafikiri mnajua wati zinazotembea kwenye grid ya taifa, ndio tunakwenda kuwapelekea kule. Umeelewa? Wao kwa namna ambavyo nimewaona sio kwamba ni timu ngumu sana, inafungika. Si umeelewa? Kama wao walipata matokeo hapa, why sisi tusipate kule? Na tuna mchezaji anaitwa Fiston Kalala Mayele. Wenyewe wanasema kwamba unapokuwa na Mayele, science inasema unapokuwa na mchezaji ambaye ni clinical finisher, maana yake tayari una advantage ya kuongoza goli moja hata kama mchezo hujaanza. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu Mayele yupo na ameamka salama. Hapa tunavyoongea Yanga inaongoza goli moja. Kwa hiyo ni jukumu letu kutafuta goli la pili. Lakini Mayele hawezi kumaliza dakika 90 pasipo kupata goli moja.
Tuendelee, lakini labda umemzungumzia Fiston Kalala Mayele, lakini kabla sijafika kwa Fiston Kalala Mayele, turudi hapa hapa kumkosa kwa Dr. Khalid Aucho, pengine labda mwalimu kwa jicho lake la ufundi TP Mazembe alienda kumwanzisha Faridi Musa Maliki, pengine labda mwalimu labda anaweza kwenda kumtumia. Sasa hapo tuizungumzie ukiwa kama mchambuzi wa East Africa.
Kila mchezaji ana umuhimu wake kulingana na game plan. Sawa eh? Aucho ni mchezaji mzuri ambaye kwa fainali kama isingekuwa amepata matatizo basi naamini angekuwepo ndani ya kikosi, lakini kwa kuwa amepata matatizo, na siku zote nyinyi ninasema Yanga ina kikosi kipana, lazima tuoneshe upana wetu sasa wa kikosi ulivyo. Kwa hiyo naamini siwezi kumpangia mwalimu nani amwanzishe nani asimwanzishe, lakini kwa namna ambavyo alivyo train, kwa mistakes ambazo zilijitokeza kwenye game ya awali, zile errors, kuna kitu atakuwa amekiona na uhakika kuna mabadiliko makubwa atakuwa ameona. Ila mimi tu kwa kushauri kama tu mdau ambaye nafahamu kidogo mambo ya mpira, nilimuelewa baada ya kufanya substitution zile wings za ambazo zilikuwa zinacheza ni zile style ya orthodox pembeni na kuingiza sasa modern wings za kina aina ya Morrison, kwa maana wao wanacheza ndani zaidi. Unajua tunapojaa ndani zaidi na ukimwaga maji, manake pale mipira inawakuta wengi, na Waarabu beki zao zina errors nyingi sana. Kwa hiyo kama mnakuwa wengi pale, watu wenye art ile wanasema unakuwa na sanaa ya ufundi wa kuchezea mpira, inawezekana tukapata matokeo mapema zaidi kama walivyopata wao. Kwa hiyo Morrison kama ataanza, ana kitu yule ambacho Mungu amemuongezea, kile ule utundu binafsi wa kujua hapa nifanyeje. Hata ile goli tulioshinda uliona kuna individual ability ya kwake mwenyewe binafsi ya kusema ngoja ni unyanyue huu mpira, ambapo mimi ninavyojua mwalimu aweza akakufundisha pasi ya kutoa namna ile ya kuunyanyua mpira kwa vidole ili.